Basi hapa tuko eneo la msibani, maeneo ya Kirumba, ambapo ni nyumbani kwa marehemu Salha ambao ameweza kupoteza maisha hapo juzi kwa tukio la kupigwa risasi na mume wake. Kwa hiyo tuko maeneo hapa, tutaongea na ndugu yake ambaye ni mdogo wake tukujua mawili matatu ambayo yameweza kutokea hapa, kwa sababu tumeweza kujaribu kuongea na mama, lakini kutokana na hali yake iliyomkuta ya majonzi, basi imekuwa ni ngumu sana kuweza kujua lolote lile kupitia mama au ndugu zake wengine. Kwa hiyo moja kwa moja tutakuwa na mdogo wake ambaye anaweza akatupa mawili matatu kuhusiana hususani na ndugu yake, ameishi naye vipi, amekuwa naye aje, na wasifu wake kwa kifupi. Kama nilivyoweza kukueleza kwamba kutokana na hali ilivyo kwa sasa ya kifamilia tumeshindwa kuongea na bi mkubwa ambaye ni mama yake na marehemu Salha kutokana na hali jinsi ilivyo tu, kwa sababu ameweza kusema kwamba kuna inafikia hatua kuna maneno akiweza kuongea au akikumbuka basi anakuwa hana nguvu ya kuweza kuongea chochote, lakini haikuwa mbaya zaidi, basi tumeweza kumpata mdogo wake na marehemu ambaye ni Salha, basi atatueleza mawili matatu kutokana na msiba na kipi ambacho kinachoendelea mpaka sasa hivi. Pole kwanza sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Suhaila Salum.
Wewe ni mdogo wake na marehemu Salha. Wewe ni wangapi kwa kumfuata Salha?
Watatu.
Watatu. Kwanza pole sana kwa msiba ambao umetokea wa dada yako.
Asante.
Na sisi ni BVP tunakupa pole sana.
Asante.
Vipi unamkumbuka kwa kipi zaidi hasa dada yako ambao umeweza kuishi naye kwa muda mrefu kwa kukulea? Kipi hasa unamkumbuka?
Mengi sana, mengi. Dada yangu ndo alikuwa akinisomesha, akinivalisha, mengi sana.
Mengi sana.
Juzi juzi hapa aliniachia saa yake akaniambia kwamba siku nikifa utanikumbuka.
Pole sana. Kingine, ulipopata taarifa hizi vipi mshtuko wako ulikuwaje?
Niliposikia mlio wa risasi nilishtuka, nilishtuka sana, alafu nakasikia dada yangu anapiga kelele. Nilishtuka nikajua tu labda dadangu huko atakuwa ameshapata matatizo.
Na ilikuwa ni maeneo gani yeye alipopatia tatizo hilo la kupigwa risasi na mume wake?
Buswelu chumbani kwake.
Ilikuwa ni nyumbani?
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwaje kuwaje sasa? Hakuna mzozo wote ambao uliusikia labda ikapelekea kujua kwamba labda kulianzia tatizo lolote?
Mzozo ni simu. Simu juzi juzi tu hapa ilikuwa kwenye Alhamisi hivi Ijumaa, alimuaga, alimuomba ruksa ya kwenda, alipata kazi, maana yeye huwa anafanya makeup. Alimuomba ruksa mume wake wa kwenda kufanya makeup huko kama huko. Na akamwambia mume wangu, naomba ruhusa niende wapi kufanya makeup. Na hao ni zaidi ya, yani sio rafiki tu, ni zaidi ya ndugu. Hata wamekuja hapa kwenye msiba hapo. Akamuomba akamruhusu, na bahati nzuri siku hiyo mama alikuwa amekuja Buswelu kutusalimia. Akaenda mama na shemeji walienda kumsindikiza mpaka wapi Nyegezi. Na walichelewa kupata usafiri, walipata usafiri kwenye saa 3. Hivyo alivyoenda akapamba, kesho yake ndio ilikuwa harusi ambayo sijui kwa lini. Akaenda akapamba harusi. Sasa mama yake kila akipiga simu anamuuliza unarudi lini, naambia mama kusubiri kwanza na kazi, maana hapa sijala kwanza toka asubuhi na nimesimama tu niko busy nafanya na kazi nitakupigia. Akikaa kidogo anapiga, akikaa kidogo anapiga. Muda mwingine akipokea anapokea, akipokea simu anaambiwa anapokea matusi, anapokea mpigie simu yangu pokei. Muda mwingine hadi akaa anaacha kufanya kupokea. Kwa Darafa ambaye alikuwa akikaa na Daswalha akiwa akiongea kuhusu mambo, alimwambia kwamba alipiga alikuta missed call 38.
Ya mume wake.
Ambaye muda mwingine akipokea anatukana, akaamua tu aache kupokea.
Kutokana na ubizi wa kazi alikuwa anaufanya, ile simu ilikuwa inaona kama kwanza kwa ambacho kimeweza kukutokea na kwa familia zaidi, lakini Mwenyezi Mungu yupo, ataweza kukufanikisha na kukupa njia nyingine. Sawa, usikate tamaa. Haya ni mipango ya Mwenyezi Mungu tu, sawa. Na sisi kama BVP basi tuko pamoja na nyie kwa swala hili la kuomboleza kwa msiba wa dada yako, lakini tumeweza kusikia tena kwamba kuna mtoto wa marehemu yuko hapa na mmeweza kuwa naye, lakini nasikia habari kwamba inabidi
Imekuwa ni hali ya kawaida sasa tukisikia matukio mbalimbali sana kwenye masikio yetu.
Hususani mtu kamzuru mke wake, kamtoboa macho, kamwagia tindikali au kamuumiza mke wake au kamkatakata mapanga, kamchoma visu. Hii imekuwa ni kawaida sana kwenye masikio yetu sisi, lakini sioni sababu ya kufanya yote hayo kutokana tu na wivu wa kimapenzi mpaka tu wazuru ambao tulikuwa tunawapenda. Na wala kumpenda mtu sana sio mpaka umtengenezee kilema, na kama amekushinda basi ni vizuri kumwacha aendelee na shughuli zake zingine, kwa sababu si lazima paka umtoe kiungo au umuue, kama alivyoweza kufanya jamaa yetu huyu Saidi ambaye ameweza kumfanyia kitendo cha mauaji mke wake kisa tu swala zima la mambo ya wivu, kama anavyoweza kusema mdogo wake na marehemu kwamba alikuwa akimpigia simu, lakini kutokana na ubizi wa kazi kule mke wake, basi hakuweza kabisa kupokea simu, au wakati mwingine alikuwa akipokea simu basi mme wake akitoa matusi. Sasa hiyo ikapelekea mwanamke alipoweza kurudi basi akakutana na kitu kama hicho cha kupigwa risasi. Na binti huyu kama alivyoweza kueleza kwamba jamaa mme wake alipoona kwamba ameshamfanyia kitendo cha mauaji, sijui ni kutaharuki au ni kutahamaki, na yeye akaamua kusema kwamba ninakwenda kujiua. Lakini kama alivyoweza kusema binti, hatujapata uhakika kama kweli amejiua au la. Na hapa tumeambiwa kwamba familia ya marehemu ina mtoto wa mtuhumiwa ambaye mpaka sasa hivi wako naye, wanaogopa kumwachia wawe naye kwa sababu mpaka sasa ndugu wa marehemu hakuna aliyeweza kufika eneo la msiba kwa ajili ya kuhani au kuangalia utaratibu wowote unaoendelea. Napenda kuwasihi tu Watanzania na watu wote mnaotusikiliza katika media hii ya BVP kwamba please, please, mwanamke au mwanaume akikushinda basi tafuta njia nyingine ambayo ni sahihi, sio kujichukulia maamuzi mkononi na kuchukua hatua za kumzuru au kumuua kabisa. Sio vizuri. Wengi ni wategemewa, wengi wanategemewa na ndugu zao, wazazi wao. Kwa mfano marehemu Swallher alikuwa akimsomesha mdogo.